Hakuwa na sababu yoyote ya kuviaddress hivyo vitu. Na why I'm recording this video kwa sababu sitaki inaonekana kama naleta udaku kwa huyu msemaji. I know a lot of artists they cannot say hawawezi kwa sababu zao binafsi, which is I really do appreciate na respect kila mtu's opinions, but sitaki ile kauli ya kuonekana kama samaki akioza mmoja wote wameoza, kwa sababu kwa ninachojua serikali inatubeba wasanii since JPM, umeona bana, hata enzi za Mzee Kikwete weka wasanii pamoja kuwashirikisha katika matukio tofauti tofauti ya serikali. So hii naona kabisa kwamba inaweza karibu mkate hata kwa watu wengine ambao wanapewa favor za kiserikali au wanapewa kazi za kiserikali, wasanii pia. You get it? Kwa sababu tunaona matukio tofauti tofauti ya serikali wasanii wanaenda kuperform na wanapata riziki, ikiwemo sisi sote. Okay, so sitaki ile kauli ya kusema samaki akioza mmoja wote wameoza. We still need government, we still need government na iko hapo mstari wa mbele. You get it? So yeah, we move slowly as a nation, I understand. Kwa sababu hata hivyo viwanja vya mpira ambavyo vinazungumzwa kwa vinafyatuliwa kila siku, tunapokuwa na matukio yetu ya kimuziki tunafanya kwenye viwanja vya mpira. Everyone, wewe utakuwa shahidi. If you're watching this, wewe ni shahidi, na serikali inatoa permission. I don't know what was the idea, lakini I didn't like that. So sitaki kuonekana kama wasanii wote ndo opinion zetu zimeishia hapo. Really do respect my brother, but this is too personal because commission ya wasanii ikionekana msanii leo anaizungumzia serikali, tunaonekana ni wote. You get it?